Hamisa Mobetto ameweza kupata ubalozi kwa mara ingine tena na kampuni ya kutengeneza nywele. Hii itakuwa ni mwaka wa tano mfululizo akiwa kama yeye ndiyo brand ambassador. Sio jambo rahisi kwa msanii kupatiwa nyadhifa hiyo ya kuwa ubalozi kwa miaka 5, kumaanisha kwamba kampuni hiyo inathamini kazi ambayo Hamisa anawafanyia, inathamini management ya Hamisa, na kwa kweli kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilizia peji ya Hamisa, mwanadada Hamisa Mobetto, kwa kweli anaitendea haki brandi hiyo, na ni vizuri kwamba wamempatia fursa ingine tena ya kuendelea kuwakilisha, kwani mara kwa mara wewe ukiwa kama shabiki kwa mfano, ukimwona Hamisa na nywele fulani ameshuka, ukijaliwa kumwona ama uone tu picha yake, unajua kwamba utaenda na hiyo picha mahali fulani, na ukienda kumwonyesha mtu nataka kusuka kitu kama hii, basi wanajua kwamba hii nywele fulani wataipata wapi. Kwa hivyo ni fursa nzuri sana kwa Hamisa kupata nafasi hii na ya kuwa balozi tena, na ni balozi wa kampuni pia zingine. Kuna kampuni ya betting, kuna kampuni ingine ya I think beauty, makampuni kadhaa ambayo wanamthamini Hamisa kama brand ambassador. Na kwa kweli ni vizuri sana unapoona kwamba anapambana na pia upambanaji wake, makampuni hapa na pale pia wanamjumlisha ili aweze kuwa kinara in terms of brand ambassador, kumaanisha kwamba kuna kitu ambacho wanakiona kwa Hamisa na kuna kitu ambacho wanaona kama bidhaa zao zitasonga zaidi in terms of mauzo, in terms of distribution, kwamba wataongeza mapato wakiweza kumjumlisha Hamisa katika strategy zao. Ni jambo la hongera sana kwa mwanadada Hamisa kwa fursa hii ambayo amepata, na vile vile pia aendelee kuchapa kazi. Maisha ni kutafuta, na kila mtu anatakana apambane na maisha. Kwa kweli ni hongera sana kwa nafasi hii ya Hamisa.